Habari za asubuhi mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sana na huu ni wasaa mzuri kabisa na kupitisha katika yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti yetu pendwa kabisa, gazeti HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, lakini pia gazeti la Daily News. Kabla sijaelekea huko, niendelee kutoa pole kwa Watanzania wote ambapo tumefikwa na msiba mkubwa, na huu ni msiba mzito kabisa tukimpoteza mpendwa wetu Rais John Pombe Magufuli. Lakini pia tutoe pongezi kwa rais mpya ambaye ameapa hapo jana, Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu hii ya tano. Lakini pia niendelee kuwakumbusha Tanzania wote kuwa tuko katika kipindi hiki cha mpito, kipindi ambacho tunaomboleza maisha ya Rais John Pombe Magufuli. Na leo ndio siku ambayo Dar es Salaam itakuwa ni siku ya kwanza kabisa na ni siku ya kipekee kwa wananchi wa Dar es Salaam kwenda kuuaga mwili wa marehemu Rais John Pombe Magufuli, ambapo ataenda kuuaga katika uwanja wa Uhuru. Basi Watanzania wote tujitokeze hapo, hasa wakazi wa Dar es Salaam. Lakini pia niendelee kuwakumbusha kuwa tutaanzia barabarani tukiusindikiza mwili huo mpaka kufika katika uwanja wa Dar es Salaam. Tusihofie chochote kufika pale, kwani pia mkuu wa mkoa ameshazungumza kuwa mabasi yataruhusiwa kubeba wananchi kutoka katika kona zote za Dar es Salaam na kuwafikisha katika uwanja wa Uhuru. Mimi naitwa Tagato James Tagato. Sasa acha nikupitishe katika yale ambayo yamepewa kipaumbele na yale ambayo yamechomoza katika ukurasa wa mbele. Tukianza na gazeti la Daily News katika ukurasa wa mbele kubwa kabisa, kiapo katikati ya majonzi, rais mpya Mama Samia atoa ujumbe wa matumaini. Hii ni habari kubwa na utaisoma kwa uzuri kabisa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News. Lakini Magufuli alijitoa kwa ajili ya taifa, asema Rais Samia. Hiyo ni habari nyingine. Furaha majonzi wakati Tanzania ikitengeneza historia mpya. Hii ni nyingine kubwa ambayo utaisoma katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Daily News. Katika ukurasa wa nyuma habari kubwa, FIFA CAF zamlilia Magufuli, lakini sekta ya sanaa michezo zina deni kubwa kwa Magufuli. Habari nyingine, Liverpool uso kwa uso na Madrid katika UEFA Champions League. Hiyo ni habari kubwa kabisa ambayo utaisoma katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News. Tukihamia katika gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa, Samia aapa, lakini aahidi hakuna jambo litakaloharibika. Ukurasa wa pili una undani wa habari hiyo. Na habari nyingine, Magufuli kuagwa mikoa minne kuzikwa Alhamis. Hiyo ni habari nyingine pia ambayo utaisoma kwa uzuri kabisa katika gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Katika ukurasa wa nyuma, JPM alitusaidia kuaminiwa na FIFA, TFF yasema, lakini Rais Samia awashukuru wasanii. Hiyo ni habari kubwa nayo. Magufuli alivyozibeba Simba na Yanga, hiyo ni habari nyingine ambayo utaisoma kwa uzuri. Lakini Magufuli alitupa moyo Mwakinyo asema, ukurasa 22 una undani wa habari hiyo. Naendelea kukumbusha kuwa unaweza kupakua app ya TSN ambayo inaweza kukusaidia kusoma magazeti haya kwa uzuri kabisa kokote pale ulipo ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ukinunua kwa vifurushi rahisi kabisa na vyenye gharama nafuu ambavyo Mtanzania wa kawaida kabisa una uwezo wa kuvimudu. Mimi ni Tagato James Tagato, endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya HabariLeo, SpotiLeo pamoja na Daily News. Kama haujasubscribe katika YouTube channel yetu, tafadhali fanya hivyo ili upate na kupata taarifa zetu kwa haraka zaidi, basi bonyeza alama ya kengele. Na nikukumbushe kuwa mchakato mzima mpaka tutakapokwenda kumpumzisha katika nyumba yake ya milele Rais Dr. John Pombe Magufuli hayati, tutakuwa tukikujuza moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, lakini pia kwenye website zetu na kwenye mitandao yetu ya kijamii. Endelea kuwa nasi.